Kuhusu taarifa ya yule binti ambaye ameshiriki mashindano ya Umisi Shinyanga, anaitwa Nicole.
Ndio, ndio,
Yeah, kuna taarifa zake anadai kwamba ameshambuliwa na meneja pamoja na msimamizi mmoja kati ya wasimamizi waliokuwa katika mashindano hayo ya Umisi.
eh,
Sasa nikaona nikutafute ili kufahamu kama ni tukio ambalo ni la kweli na mmoja kati ya watu waliowataja na wewe pia ukiwemo.
ndio kaka. Naam.
Naam, sasa sijui unazungumziaje tukio hili?
Yeah. Ni kweli kabisa. Shinyanga tumeiandaa, shindano limekwisha, washindi wamepewa zawadi, washiriki wamepewa zawadi zao kulingana na utaratibu ambao uliowekwa, kwa maana ya waliweza kupata pesa taslimu kulingana na nafasi walizoshinda.
Mm,
Pia udhamini wa elimu kwa elimu za vyuo zilitangazwa pale, mshindi wa kwanza atasoma diploma miaka 3, wa pili miaka 2, watatu watasoma mwaka mmoja certificate, then wengine watasoma kozi ya miezi 3, watachagua aidha Kiingereza ama kompyuta, na wakiwa wamepewa pesa taslimu shilingi 50,000 kila mmoja.
mm, mm, okay. Mm, ndio.
Kwa hivyo tukawa tumemaliza hivyo.
Mm,
Swala la Nicole, kwa sababu anasema yeye ni mshiriki kutoka Dar es Salaam, sisi hatukulijua hilo, maanake tumeandaa shindano la Shinyanga, tumeamini kila mshiriki atakuwa ni mwenyeji wa Shinyanga, na hatukuwa na makubaliano kwamba labda sasa wale wanaotoka mikoani tuwape pesa nyingine ya nauli kurudi kwao, kwa sababu tulichoamini ndio hicho, watu wa hapa hapa, na hata pia tuliamini ile shilingi 50,000 tuliwapa kama kifuta jasho, na huu udhamini wa elimu angalau wa miezi 3 kusoma vyuo, basi ni zawadi pia kwao kama vile kifuta jasho kingine, na wangeweza kukitumia hicho kwa ajili ya kurudi makwao kama labda wanaishi mbali.
ndio. Mm, sawa sawa. Mm, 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 okay.
Yeah. Sasa of course alikuja ofisini akaleta, akawa anataka hiyo pesa kwa nguvu nyingi, makelele na nini.
Na mm,
Sasa tukawa tumempeleka polisi kwa ajili ya kutoa taharuki pale na kisha biashara zingine ziendelee.
ndio. Okay. Lakini yeye anasema kwamba wakati alipokuja ofisini mlimshambulia, mkamchania nguo na ameonyesha baadhi ya majeraha yake. Hili limekaaje? Ni kweli mmefanya hayo ama?
Kushambuliwa na kupigwa hatukulifanya hilo, kwa sababu tulikifanya sisi kupeleka polisi. Sasa ni mambo mengine ambayo huenda ameamua kuyatengeneza kwa sababu ya kudefense upande wake, na kama hivi kuweza kupublic kwa waandishi wa habari, labda akiona ameweza kufanikiwa hivyo.
Mm, mm,
Lakini polisi, kwa sababu jambo liko polisi, polisi wao ndo watakuwa na maelezo zaidi kuhusu hili jambo.
mm,
Labda sasa baada sisi ilikuwa kumfikisha tu polisi, so polisi wao watasema sasa kama ni kweli alipigwa, alichaniwa nguo, alifanywaje.
mm, mm.
Tayari tumelikabidhi katika chombo cha bora, kwenye chombo cha dola hilo jambo.
Okay. Na je, vipi sasa hiyo pesa ambayo anaonekana akidai ya kusema nauli ya kurudi Dar es Salaam mshampatia ama?
Tunajaribu kuona kwa sababu ni kwanza sikujua kama yeye ni mshiriki kutoka Dar es Salaam, lakini kama anahitaji hilo jambo tutajaribu kuona kumsaidia, aidha kama tutakuwa nayo sasa tumpe aende kama itakuwa hivyo, lakini haikuwepo kwenye makubaliano sisi tumpe hiyo pesa.
Okay. Na sasa tukirudi hapo anapodai kwamba ameshambuliwa, kwa sababu kuna baadhi ya klipu akionekana na majeraha na nyinyi mnasema kwamba mjamshambulia aliyakuwa mmemchukua kwenye gari lenu, hili linakaaje sasa hapo?
Nilisema polisi wanaweza wakajua, kwa sababu polisi wakimcheki kama ana jeraha basi watamwandikia wenyewe, ndio wanajua ile jeraha kaumizwa na hawa wanaoamini wamempiga au wamemshambulia au ni amejikuna, sijui.
Mm, mm, mm,
Katika hili siwezi kulizungumzia kwa sababu tayari sisi jukumu letu kumpeleka polisi, wao ndio watakuwa wasemaji wa haya mambo, kwa sababu tayari hapo kwenye chombo cha dola.
mm. Okay. Tukirudi pale kwenye madai yake kwamba nyinyi hamuhusiki na hicho kipigo anachodai kukipata.
Sorry, sijakuelewa.
Yaani tukirudi sasa kwenye madai yake kwamba nyinyi mnasema hamuhusiki na kipigo anachodai yeye amekipata kutoka kwenu, si ndio?
Sisi hatukumpiga.
Okay. Sawa.
Hatukumpiga.
Sawa. Na kwa upande wa polisi labda mlipewa taarifa yoyote na wao kwamba baada ya kumfikisha sasa pale kituoni mliambiwa hatua gani ambazo mnaweza mkazichukua dhidi yake?
Sijakuelewa, samahani, nipo penye kelele kidogo, shughuli zetu kidogo.
Okay. Ah, sawa. Labda mlivyomfikisha polisi pale, kuna taratibu zozote za kipolisi mliambiwa mzifanye kutokana na kile ambacho alikifanya ofisini kwenu?
Sisi Baada ya kumfikisha polisi, taratibu za kipolisi zilifuatwa na kwa hiyo tunasubiri majibu kutoka polisi watasema nini katika hilo. Japo siwezi kulizungumzia sana na narudia kusema mara ya tatu.
Ndio.
Sisi lengo letu ilikuwa kutoa taharuki pale ofisini kwetu, sababu pamoja na kwamba ilikuwa kambi ya Miss Shy, pia shughuli zingine zinaendelea.
Ndio.
Kwa sababu ya kelele zilizokuwa anazipiga alitengeneza taharuki. Tumeona beta wei kumpeleka polisi. Sasa wao polisi watasema kama ndugu mwandishi utakuwa utapata nafasi kuweza kuwapigia polisi, wao wanaweza kueleza vitu vingi sana katika hili, kwa sababu nitakuwa naweza nikatoka katika vitu ambavyo siwezi kuvizungumza maana yake.